Tumekuwa na changamoto katika uwasilishwaji wa malalamiko hayo. Wateja wetu wengi hawajui ni lini wawasilishe lalamiko. Lalamiko la mteja linaweza likawasilishwa, kwa mfano, lalamiko la usomaji wa bili ambalo litahusisha ankara kubwa. Lalamiko hilo linatakiwa liwasilishwe mara baada tu ya usomaji wa bili kufanyika na mteja akapokea matumizi yake, ama mara baada ya mteja kupokea ankara yake ya maji. Mteja hapaswi kusubiri mpaka tumeanza zoezi la kusitisha huduma ya maji ndipo aanze kuwasilisha lalamiko lake. Lalamiko la mteja linatakiwa liwasilishwe mapema ili tuweze kulifanyia kazi kwa wakati, na tunapenda na tunatamani liweze kuwasilishwa pale tu ambapo mteja amepokea ankara yake ya maji, kwamba usomaji wa dira umefanyika ama usomaji wa mita umefanyika, mteja atapokea matumizi. Akishapokea matumizi yake, kama yatakuwa yana utata ama haridhiki nayo, pale pale mteja anapaswa kufika ofisi za huduma kwa wateja na kuwasilisha lalamiko lake juu ya usomaji wa ankara yake hiyo ya maji. Hii inatusaidia kufanya utatuzi mapema kabla ya kuandaa bili ya maji. Hivyo tunatoa rai kwa wateja wetu wote kwamba usisubiri mpaka umepokea ankara ya maji ama usisubiri mpaka tumeanza kusitisha huduma ya maji ndipo unaanza kutoa malalamiko yako. Hivyo malalamiko ya wateja yanaweza yakapokelewa kwa njia tofauti tofauti kama kufika ofisi za huduma kwa wateja ama kupiga namba ya simu ya huduma kwa wateja ambayo ni namba ya bure, ama kuandika barua na kuiwasilisha MORUWASA. Pia mteja anaweza akatuma barua pepe.